Yake kwa nini alikuwa anang'ang'ania ndio isha.
Sasa yule jamaa aliyeipata yule vipi hatumkaribishi naye hiyo tarehe 24?
Eh bana, yule jamaa wangu yule kwa Dodoma yule nakikuwa namshukuru sana yule. Kwa sababu alishikana vizuri na Onesmo kuhakikisha kofia inapatikana. Na kiukweli kofia hii watu wasiokazana ya mbele haina hata mbele wale. Sio kazana kwa hela nyingi, hata sianua hela nyingi wale. Lakini sasa unajua wakati niko South Africa nilihangaika sana kutafuta kofia za kufunga. Kofia nyingi zilivyo zinakuwa zina za vitundu kama hiyo.
Zinaacha wazi.
Sasa mimi nilizunguka katika mall South Africa karibu mall yote. Nilipata kofia hii ambayo ni hii. Ilikuwa kichwa changu, mimi mamangu anataka kichwa na kichwa kikubwa, ukiona kama kidogo lakini kikubwa kidogo. Sasa kofia mimi ninapata tabu. Sikija zingine zinakuwa ndogo, zingine zinakuwa kubwa sana.
Kupata size.
Size yangu mimi kuna size fulani special. Sasa nilipobahatika kuipata hii, nimehangaika, nafika Dodoma imeibiwa. Haiwezekani mtu uvurugike. Kwa mpaka niliposafiri tena nilipoenda Marekani ndo nimezikusanya zingine. Sasa kipindi kile nilikuwa sisafiri shehe. Alikuwa na mambo mengi, mfano wake ndo huu.
Ilikuwa one piece tu.
Sasa hapa kwenye Serengeti ningevaa nini shehe wangu?
Kwa hiyo nadhani Onesmo yule jamaa inabidi amcheki yule. Tuwepo naye kwenye hadhi ya juu.
Ndio.
Sawa, waandishi wa habari, nyosha mkono real quick, chap chap, CV tuendelee. Karibu. Utajitambulisha, unaitwa nani, kutoka media ipi? Twende straight kwenye point, chap chap.
Naitwa Sara Kirejeri kutoka Rick Media. Kwanza kabisa Diamond Platnumz, hongera kwa ushirikiano huu mkubwa.
Nashukuru. Nashukuru.
Lakini pia na maswali kama manne ya chap chap, sasa sijui niulize yote alafu atajibu yote au So, la kwanza kabisa umezungumzia issue nzima kwamba hujafanya muda mrefu shows hapa Tanzania, na ni kweli Dar es Salaam I mean.
Karibu. Karibu. Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Na nimeanza kuangalia kwa haraka haraka pia kolabo, kama umetia uvivu kidogo kutoa kolabo za kimataifa.
Kweli.
Mara ya kwanza ilikuwa mnaweka wazi kwamba tukifanya kolabo na wasanii labda wa Nigeria, tumeenda kimataifa.
Yes.
Sasa hivi umetia uvivu kidogo kwenye hizo kolabo.
Sahihi.
Je, jibu ni kwamba tumefika nafasi ambayo sisi tunaweza wenyewe kwenda kimataifa wenyewe bila msaada?
Ndio.
Lakini pia niliona kuna phrase iliibuka kwenye mitandao ya kijamii kwamba Davido ametusaidia sana kwa Tanzania kwenda international.
Ndio.
Je, Davido anapewa heshima yake? Kidogo nikaona na wewe umekutana na Davido. Je, kwanza kabisa kuna collab kati yako na Davido, lakini pia je, tunajitosheleza kwenda kimataifa wenyewe bila kuhitaji msaada mwingine?
Sawa, David mimi ni familia sana. Na kwa namna moja au nyingine tukisema tusipoheshimu na kushukuru mchango wake, kila mtu ana mchango katika sehemu tu fulani. Nilifanya nyimbo moja ile ya Number One Remix, lakini kiukweli ilileta mchango mkubwa. Kwa leo mtu kitaka kutengeneza ego tunashindwa kumtambua naye kwa namna moja nyingine ana mchango. Japokuwa inataka kaza juhudi, inataka umejipangaje wewe mwenyewe, kwa sababu sio kila nyimbo uliyofanya ilifika vizuri. Lakini kwa namna moja nyingine ushiriki wake umesaidia pia, lazima tushukuru. Sasa ikifika katika collab, unajua mimi kuna kitu nakisemaga ambacho unajua kitu watu wachokipinga, lazima ukubaliane na ukweli. Yaani watu wanakataga ukweli. Ukikubaliana na ukweli, ukijitambua, sisi vitabu vinasema mwenye kujua nafasi yake amefuzu. Either iwe ndogo, either iwe kubwa. Ukiwa unajua mimi nafasi yangu kiukweli, mimi sehemu yangu hii, sije nikachokoza vitu nisivyoviweza. Ukijua umefuzu. Sasa kwa bahati mbaya watu wengi wanataka kwenda na trend za kwenye social media. Kuna fani kafanya kitu fani, wewe ufanye moja fanya. Lazima ujipange shehe. Mimi wakati natoka nilikuwa naimba Tandale tu. Tandale nikaenda Tanzania, nikaenda fika Tanzania nikasema nataka East Africa nzima, nikatengeneza mkakati wa East Africa nzima. Kwa bahati mbaya wasanii wa Tanzania sisi tuna bahati tunapotoa nyimbo zikaiti tu East Africa na Central. Kwenda Afrika nataka juhudi. So wakati kipindi kile kina Davido kina nani wanaenda Afrika, ilibidi nitumie nguvu za mikakati ya ziada kuhakikisha naenda Afrika nzima. Mimi sasa hivi ukinipeleka Afrika nchi yote nafanya show kwenye uwanja, sio club show. Uwanja. Na ndio maana juzi nimetoka list watu wapiga viwanja, nipo namba 3 namba 4 kuliko wasanii wengine pia ambao Afrika. Kwa tulifanya mkakati na mshukuru Mwenyezi Mungu haukuwa kwangu peke yangu. Tulifanya ile kama nchi nzima, kila chombo kilicho support, sio nani. Kwa sababu nipeleke, mimi sasa hivi naangalia si nchi imepinduliwa, nchi imepinduliwa, naona kama naijua mitaa, yani kama wamepindua fulani, alinikaribisha yule. Sio waziri mkuu pale nilikuwa naye, na unajua hivyo. Unipeleke nchi popote. Unajua mimi sijafanya show Nigeria muda mrefu kwa sababu gani?
Kwa sababu Nigeria wana tabia kwamba nguvu yako anajua kubwa, lakini kwa namna wanataka kuandaa hiyo ipo. Kwa hiyo ilikuwa kuna show zikija naomba sitaki, nataka kiasi hichi, kama mtaki siji. Yaani hivyo tu short and clear, ukitaka nichukulie jeti nitakuja. Hapa katikati mlikuwa mnaona nikisafiri sema safiri na jeti, I deserve that. Kama unaona unataka kunichukulia jeti siji she, nitakula. Yaani hela ya kula siwezi kuikosa. Nitakula kwa Mama Dangote, nitakuja nikikufuata kukuomba hela ya kula si utanipa shehe. Kwa hiyo ina maana tulitengeneza mkakati wa kuita Afrika kwanza, ambapo sisi kwa muziki wetu wa Tanzania kwenda Afrika sio rahisi, unaishia Central. Kwa mimi as mimi na timu yangu na Watanzania tulisaidiana kuhakikisha kwamba nikienda Ethiopia, nikienda sijui Conakry, nikienda Guinea Bissau, nikienda Sierra Leone, nchi yoyote kwenye Afrika hii ukinitua pale kama nipo Tanzania najaza viwanja. Sasa mission ya pili ilikuwa kutoka Afrika kwenda duniani. Kutoka Afrika kwenda duniani lazima upange mkakati. Sasa wale wenzetu kwanza walitutangulia, walikuwa na haki kututangulia kwa sababu wao nyimbo zao zilikuwa zikitoka zinaita Afrika nzima. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kutoka Afrika kwenda duniani. Wakati sisi tunafanya mishemishe za kwenda Afrika, wenzetu wanafanya mishemishe za kwenda duniani. Haya matunda unaoyaona sasa hivi waliyatengeneza wakati sisi tunatafuta matunda ya Afrika. Ndio maana sasa hivi mimi nitaingia Afrika najaza uwanja, wao duniani watajaza uwanja. Sasa sisi kuanzia mwaka jana, mwaka juzi mwishoni mpaka mwaka jana tunatengeneza njia kwenda duniani. Mtu akikurashi, angalia mwenzako, angalia mwenzako. Anambia wewe nenda kafanya, wewe si Mtanzania pia. Hebu nenda kafanya wewe. Lazima upange mikakati shehe. Uingereza, it's not like mimi sipokee, tunapokea tarehe 24 Mei mwezi huu tunafanya show kwenye arena DC, watu 20,000. Kufika mwaka jana tulitengeneza mipango na plani za mwaka huu. Baada ya kutengeneza plans tukasema kama hatufanyi show za utoto tena nje ya Afrika. Nje ya Afrika ni uko duniani. Lakini ukisema haufanyi bila mkakati haikusaidii. Sio, unanielewa? Kwa tumetengeneza mikakati sahihi ambayo tutahakikisha kwamba mwaka huu mpaka inapofika Disemba au kufika Majulai mambo yanaenda vizuri. Alafu kwa bahati nzuri sasa ukitazama trend ilivyo, wakati West wanamiliki mziki ilikuwa mpaka uimbe kizungu ndio nje utoboe. Sasa hivi ukifuatilia kwa makini nyimbo zinazohiti duniani ni nyimbo ambazo kutoka South Africa. Na utaona Mnike, utaona Ishwalabam sasa hivi, utaona Tyla Water. Ndugu zetu wa kule magharibi wana struggle kidogo sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia sisi kwa Tanzania tuna nafasi kubwa na nzuri ya kufanya muziki wa kwenda duniani, kwa sababu ukitaka kwenda duniani lazima uangalie. Na dunia inataka fedha sheikh. Usifikirie tu unataka kwenda duniani tu kuna kinyimbo chako kwa hapana. Lazima uangalie mkakati. Unataka fedha, unataka utengeneze network. Sisi tulitengeneza network, tukaandaa kiasi cha fedha, tukaandaa ngoma. Kwa hiyo mwaka huu tunaziachia na kufanya. Sasa tunataka support kubwa ya wananchi. Na kama mtu hataki kusupport sisi mara nyingi hatumlazimishaji. Ndio maana sisi tulitoa nyimbo tunasema kwamba tunaenda kufanya kazi mliotuagiza. Ukiangalia mwaka jana tumetoa nyimbo. Kila nyimbo sisi tukitoa zinakuwa zina mkakati. Mkakati wa nyimbo ya shule ulikuwa ni mkakati international tu. Ukiangalia maklipu ya show hata juzi watu wazungu wa nani, yani ilikuwa ipo hivyo. Wakati natoa show watu wengine hawakuelewa, watu wanataka nyimbo za maneno ya Kitanzania, uongelee nani mkwe, uongelee maex, watukane watu, ufanye nini, wachambe. Sasa nyimbo ya ukiwachamba huko hakuelewi lugha yako. Lazima utengeneze vibes ambazo mtu ataelewa au utumie lugha iliyokuwa mtu ataelewa. Tukafanya show, ukiangalia namba zake show na miezi 8 nadhani. Lakini Spotify inaenda sasa hivi inakaribia milioni 9 nadhani. 9 sasa hivi na 9 point something ndani ya miezi 8. Na tulipochukua tulianza kutrendisha kudance. Watu wakasema sasa kudance ndio nini? Ndio nyimbo gani? Ndio nyimbo gani? Lakini mkakati, strategies. Kwa maana wenzetu wakati sisi tunapambania Afrika, wao walipambania dunia. Sisi tumepambania dunia kuanzia mwaka juzi mwishoni na mwaka huu. Na mara nyingi ukifanya hivyo vitu mtu anakuwa haelewi, unakuta na comment tofauti tofauti, huyu anasema hivi, kwa sababu watu wana shauku pia nao, hawezi kuwalaumu wanapokuwa wanaulizia, lakini lazima wajue nafasi waliokuwa nayo wa West na West Africa ni mbili tofauti. Cha kwanza, ukiona show zinafanyika kule, asilimia 80 70 wanaoingia kwanza wa West, hanyi wa Tanzania, babako yupo kule. Tukiulizana tu bwana, mjomba wako yupo Marekani, aje kwenye show yangu? Hayupo. Bibi hayupo, shangazi hayupo. Kwa hiyo inabidi wewe utumie mataifa mengine ndio waje kwenye show. Wale ndugu zetu, ndugu zao kwanza wapo kule. Kwa hiyo wanakuja wao wenyewe, wana hakika ya asilimia zaidi ya 50 ya crowd ya pale O2 wakaijaza wenyewe. Afu inayofuata sasa ndio viramba sasa. Mara wameingia nchi zingine kwa show sasa. West Africa tumeingia wakina nani?
Kwa hiyo sisi lazima tukubali tuna kazi ngumu, kwa sababu watu wetu wa East Africa hawako wengi sana kule. Kwa hiyo lazima tutengeneze fan base iliyokomaa katika mataifa ya watu wengine nje, alafu tuanze kuzifanya. Na inshallah mimi kwangu mimi mtazameni tu, mna mimi ni mbishi sana. Na mwaka huu nyinyi nihesabieni viwanja vyangu tunavyofanya, nihesabieni arena zangu tunazofanya. Mimi siongee sana, nishachoka kuongea. Mimi nafanya matukio. Kwa mwaka huu tunadondosha ngoma nzito, ngoma za ndani na nje ya kimataifa. Alafu tunafanya katika sehemu zao ambao wao walikuwa wanazifanya na wengine pengine walikuwa wanaamini haiwezekani. Kwangu mimi hakuna kinachoshindikana shamba. Ila napanga strategy. Watu kwa kiongea, mbona nini? Sijibizani nao. Mimi napanga naleta matokeo. Ndio maana Afrika ukiangalia, angalia, lazima tuwe proud kama sisi wa Tanzania. Sio kila msanii wa East Africa anaweza kwenda kujaza viwanja katika Afrika. No, hakuna. Sisi tumefanya kwa ukubwa sana wa Tanzania, yani sio nchi, si utaniambia mimi nchi gani Afrika? Yaani unipekee. Sasa hivi kama sio Suri natakiwa niende, natakiwa kwenda Dubai. Sisi tunafanya show Dubai uwanja show. Show yangu mwisho Dubai, watu Dubai pale unajua, watu Dubai wanapaota ule. Lakini Dubai pale uwanjani show tunafanya sisi kama Watanzania. Kwa hiyo tupo katika nafasi nzuri, tunajua watu wana shauku kubwa, wanatakiwa wasupport, sio tu mimi peke yangu, wasupport wasanii wote. Ila mimi naamini mwaka huu kwa nyimbo nilizosikia, mikakati niliyosikia. Sasa kama mtu kama Rayvanny, unamwona anazunguka nchi tofauti tofauti, watu wanatengeneza network. Sasa kwa bahati mbaya kwa nchi yetu sisi watu wetu wengi hawako nje. Kwa hiyo unapoenda Mtanzania lazima ujipendekeze kwa waliokuwa kule. Kumbuka sio mataifa yako. Wenzetu wakifika kule wanapokelewa na watu wao, na watu wao kule ni wako katika decision makers. Sisi watu wetu wapo katika decision making hawapo. Kwa hiyo tunaelewa watu wana shauku, waandishi wa habari wanatamani tufike hatua fulani kwa sababu mnatupenda, ila mwaka huu hizo hatua tunazifika. Hata kama tukifika wenzetu watakuwa kwenye 100, sisi tupo kwenye 80 au 90, ila kuzifika tunazifika. Ndio.
So swali lingine hapa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.